Wengi wamemlaumu Ommy Dimpoz na wengine pia wakampongeza kwa kile ambacho amekifanya cha kumjibu Mwijaku. By the way, ulikuwa unaitazama ile video lakini pia umesikia kile ambacho Ommy Dimpoz amekizungumza. Kwako una picha gani ama una lipi la kuzungumza?
Naamini anamfahamu baba wa Ommy Dimpoz vizuri, na kwa kuwa alikuwa anamfahamu baba wa Ommy Dimpoz vizuri, Mwijaku alifanya kazi ya kumfuatilia baba wa Ommy Dimpoz yuko wapi, na alipomuona tu baba wa Ommy Dimpoz anatoka ndani ya bajaji, alichokifanya Mwijaku sicho ambacho amereact pale, amekionyesha pale. Ndani ya moyo wake alikuwa amebeba sura ya udhalilishaji, akimdhalilisha nani? Anamdhalilisha Ommy Dimpoz, au anautangazia umma kwamba jamani, vile alivyo Ommy Dimpoz, oneni baba yake jinsi nini, jinsi alivyo. Kwa mimi nasema kabisa, mimi kama mimi, kwa kweli Mwijaku amefanya kitu anachokifahamu na ameenda kwenye swala la udhalilishaji, amemdhalilisha baba wa Ommy Dimpoz kabisa, na sio kana kama alikuwa anajua, alikuwa anajua. Kwa hiyo amefanya makusudi kabisa kutangazia umma kwamba mtu maarufu, jamani, baba yake yupo kwenye hali kama mnavyomuona hii. Kwa hiyo majibu ya bwana Ommy Dimpoz, hata ningelikuwa ni mimi, hata kama ningekuwa ni mimi binafsi, ningeweza kujibu vile, ningeweza kujibu kwa sababu vile babangu ameguswa, nimedhalilishwa pia mimi. Kwa sababu gani? Hata kama babangu anaishi mazingira kama yale, mimi niko mazingira mengine. Huwezi jua maisha ya kule nyuma tuliyaishi vipi, huwezi kujua tulipitia maisha gani mpaka yeye akawa vile au mimi nikawa hivi. Kwa hiyo Ommy Dimpoz naye pia niseme ameongea ambacho kiko ndani ya moyo wake, kwamba ametoa, nadhani amezungumza pale Ommy Dimpoz kwamba kuhusu baba yake, kwamba alimwacha akiwa mtoto mdogo, hakumlea, hakumtunza. Ni sawa, hata mimi nasema tu kabisa, kama ikitokea ama ingelitokea mama yangu akapata jukumu la kunilea mimi peke yangu, akapata shughuli yake kutafuta kuuza mchicha, kufanya vitu fulani, akanisomesha, hakika upendo tu hauwezi kwenda kwa baba. Baba anakula starehe zake. Baba lazima mimi ningemchukia pia hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nasema kabisa kwa kweli Ommy Dimpoz hajakosea. Yuko sahihi, naungana naye, hajakosea. Amefanya vizuri sababu baba nyakati hizo akiwa mdogo alimkimbia, alimtelekeza. Kwa hiyo amefanya kitu ambacho ni kizuri kabisa kabisa. Alifanya vizuri kabisa. Mimi naamini alifanya vizuri kabisa. Mababa wengi kama wengi, mababa wengi wamekuwa wadhalilishaji, wanawakimbia wanawake, wanafanya nini, lakini baadaye mtoto akipata umaarufu ndio watataka sasa kwanza kumtafuta. Na nisishie tu kwa Ommy Dimpoz, nadhani pia hata kuna huyu kijana mwenzie ambaye Ommy Dimpoz alikuwepo. Unaona? Kwa hiyo nani Ommy Dimpoz kama Ommy Dimpoz, kwa kweli kabisa mimi nasema kama ni mimi na mimi ningefanya kitu kama kile.
Bwana, kuna baadhi ya watu wanahisi labda maybe wasanii na hayo maisha ambayo wamekuwa wakiishi maybe huwa wanaigiza sana maisha. Unahisi kwa level ya maisha ya Ommy Dimpoz babake alistahili kuishi vile?
Unajua unavyozungumzia msanii, tunavyozungumzia msanii, watu wengi hawaelewi msanii ni nani. Msanii ni mtu wa kawaida kama watu wengine. Msanii ni mtu wa kawaida kama watu wengine, ila tu ni kwa sababu ya kile kipawa ambacho amepewa kwa wakati ule, lakini ni mtu kama watu wengine. Kwa hiyo bidii yake, juhudi yake na nguvu zake, the way vile anapambana ndio inamfikisha pale alipo. Alafu inategemea, kwa sababu licha tu ya usanii ambao Ommy Dimpoz umemfikisha pale alipo, amekuwa maarufu, amekuwa mtu mkubwa. Wazazi hawa walishaharibu tokea zamani, waliyafanya maisha yake huyu kijana awe mabaya. Leo Ommy Dimpoz anaishi maisha mazuri, anaishi vizuri, safi tena salama kabisa. Kwa hiyo baba kuishi maisha ambayo anaishi ni haki, ni malipo, kwa sababu yamkini yeye hakumtengenezea mazingira mazuri. Mbona kuna baba wengine ambao ni wasanii pia ambao tayari wanaishi vizuri na watoto wao wanawainua, wanawasaidia, lakini kwa nini hawa hawasaidiwi? Ni kwa sababu ya mazingira yao wenyewe, wazazi walikimbia majukumu tokea mapema. Kwa hiyo maisha ya Ommy Dimpoz wacha yawe juu, au maisha ya wasanii ambao wako juu kifedha, kinafasi, lakini wazazi wao wanakuwa chini. Tayari hawa wazazi ambao wanatendea maisha ya chini walikimbia majukumu tokea mapema. Kwa hiyo wanawalipa, ndio malipo yao. Wanasema malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo ndio malipo, wala usishangae.
Baba yake Ommy Dimpoz, jamani jamani.
Baba yake Ommydimpoz, jamani, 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 jamani. Jamani, jamani. Baba yake Ommydimpoz. Baba yake Ommydimpoz, jamani. Baba yake Ommydimpoz. Baba.
Baraka. Chukua baraka mguuni. Chukua baraka hizo baba.
Ah! Baba yake Ommydimpoz. Baba yake Ommydimpoz. Baba shikamoo. Baba shikamoo. Baba nipe simika na naimba ndugu yako. Naingia kwenye Bongo Flava kijana wako. Nishike niwe kama mwanao. Nishike baba, nishike baba.
Mungu akubariki, uwe kwenye pozi kwa pozi.
Nashukuru. Nashukuru. Nashukuru.
Uimbe kwa sababu kuna damu, wewe unamesikia una asili ya huko.
Nashukuru baba.
Uimbe kama
Ah! Ah! Baba wacha nisimike mziki wa CMG. Wacha baba nisimike mziki wa CMG hapa. Ah! Ah! Baba umetisha. Hapa lazimika mzizi. Jamani mbona kidogo kinanivuruga sasa? Ah! Umetisha. Umetisha. Umetisha baba, nasimika mzizi wa CMG. Niache. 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 Nasimika mzizi rasmi. Nasimika mzizi rasmi.
PKP.
PKP. Na amenijibu saizi kaniambia anashukuru sana. Ah! Baba nakusimika na mzizi. Simama hapa. Simama hapa baba. Baba simama hapa. Tushike huko. Ah! Inua sura watakujuaje kama Omari Nyembo? Ah! Nikumbatie babangu. Nakupenda.
Nakupenda.
I love you so much. Nakupenda. Kwanza una hela, uombi mtoto wako hela, umefanikiwa maisha yako mazuri, una mke mzuri na mwanao maisha yake mazuri, Salamanda Tawa. Una shida gani? Unampigia karibu, unaongelea muda wote. Nikumbatie babangu. We mtu, wewe mtu, wewe mtu, chukua hiyo.
Wewe.
Twende baba Nyembo. Ah, ah, kama mwanao, kama mwanao. Ah! Baba yake Ommydimpoz, jamani, jamani. Baba yake Ommydimpoz, jamani, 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 jamani. Jamani, jamani. Baba yake Ommydimpoz. Baba yake Ommydimpoz, jamani. Baba yake Ommydimpoz. Baba.
Baraka. Chukua baraka mguuni. Chukua baraka hizo baba.
Ah! Baba yake Ommydimpoz. Baba yake Ommydimpoz. Baba shikamoo. Baba shikamoo. Baba nipe simika na naimba ndugu yako. Naingia kwenye Bongo Flava kijana wako. Nishike niwe kama mwanao. Nishike baba, nishike baba.
Mungu akubariki, uwe kwenye pozi kwa pozi.
Nashukuru. Nashukuru. Nashukuru.
Uimbe kwa sababu kuna damu, wewe unamesikia una asili ya huko.
Nashukuru baba.
Uimbe kama
Ah! Ah! Baba wacha nisimike mziki wa CMG. Wacha baba nisimike mziki wa CMG hapa. Ah! Ah! Baba umetisha. Hapa lazimika mzizi. Jamani mbona kidogo kinanivuruga sasa? Ah! Umetisha. Umetisha. Umetisha baba, nasimika mzizi wa CMG. Niache. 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 Nasimika mzizi rasmi. Nasimika mzizi rasmi.
PKP.
PKP. Na amenijibu saizi kaniambia anashukuru sana. Ah! Baba nakusimika na mzizi. Simama hapa. Simama hapa baba. Baba simama hapa. Tushike huko. Ah! Inua sura watakujuaje kama Omari Nyembo? Ah! Nikumbatie babangu. Nakupenda.
Nakupenda.
I love you so much. Nakupenda. Kwanza una hela, uombi mtoto wako hela, umefanikiwa maisha yako mazuri, una mke mzuri na mwanao maisha yake mazuri, Salamanda Tawa. Una shida gani? Unampigia karibu, unaongelea muda wote. Nikumbatie babangu. We mtu, wewe mtu, wewe mtu, chukua hiyo.
Wewe.
Twende baba Nyembo. Ah, ah, kama mwanao, kama mwanao.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.